Basi kwa moyo safi kabisa nikukaribishe tena katika The Talk to God. Langu jina anaitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 3031 35. Basi leo kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kwa dhati katika hadithi ya 35, Yehova anatoa sheria zake, amri 10 za Mungu. Karibu sana. Basi miezi miwili ikapita baada ya wana wa Israeli kuondoka Misri, wanakuja kwenye mlima Sinai unaoitwa pia jina la Horebu. Ni pale pale ambapo Yehova alisema na Musa katika mti mdogo uliowaka moto. Watu wanapiga kambi hapa na kukaa kidogo. Watu wanapongojea hapo chini, Musa anapanda juu mlimani katika mlima huo wa Sinai. Yehova anamwambia Musa kwamba yeye anataka Waisraeli wamtii na kuwa watu wake wa pekee sana. Musa anaposhuka chini, anawaambia Waisraeli maneno ya Yehova. Watu hao wanasema kwamba watamtii Yehova kwa sababu wanataka kuwa watu wake. Sasa Yehova anafanya muujiza. Anafanya kilele cha mlima kitoke moshi na kufanyiza ngurumo yenye sauti kubwa. Pia anawaambia watu kwamba mimi ni Yehova Mungu wenu niliyewatoa Misri. Kisha anawaamuru, anawaambia kwamba usiabudu miungu mingine isipokuwa mimi. Mungu anawapa Waisraeli amri nyingine 9 au sheria. Watu wanaogopa sana. Wanamwambia Musa kwamba wewe sema na sisi, kwa sababu Mungu akisema na sisi huenda tukafa. Baadaye Yehova anamwambia Musa kwamba njoo kwangu mlimani, nitakupa mabamba mawili ya mawe ambapo nimeandika sheria ninazotaka watu washike. Tena Musa anapanda mlimani, anakaa huko kwa muda wa siku 40 mchana na usiku. Musa ana sheria nyingi za kuwapa watu. Musa anaziandika sheria hizo. Pia Mungu anampa Musa mabamba mawili ya mawe. Juu ya hayo Mungu mwenyewe ameandika sheria 10 alizowaambia watu wote, ambazo zinaitwa amri 10 za Mungu. Amri 10 ni sheria za maana. Hata sheria nyingine nyingi ambazo Mungu anawapa Waisraeli ni za maana. Moja ya sheria hizi ni kwamba inakupasa umpende Yehova wakati wote na kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nafsi yako yote na nguvu zako zote. Nyingine inasema kwamba inakupasa umpende jirani yako kama unavyojipenda. Yesu Kristo mwana wa Mungu alisema kwamba hizo ndizo sheria mbili zilizokubwa kuliko zote ambazo Yehova aliwapa watu wake wa Israeli. Baadaye tutajifunza mambo juu ya mwana wa Mungu na mafunzo yake. Na sasa turejee katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 19 aya ya kwanza mpaka 25. Nayo inasema, mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuarifu wana wa Israeli maneno haya: mmeona jinsi nilivyowatenda wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno nitakayowaambia wana wa Israeli. Musa akaenda akawaita wazee wa watu, Akawafunikia maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Watu wote wakaitikia pamoja wakisema, hayo yote aliyosema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno hayo ya watu. Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Nawe utawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini, msipande mlima huu, wala msiuguse, na hata mapambizo yake. Kila mtu atakayegusa mlima huu bila shaka atauawa. Mkono wa mtu awaye yote usimguse mtu huyo, ila hakika yake atapigwa kwa mawe au kupigwa kwa mkuki, kwamba ni mnyama au kwamba ni mwanadamu, hataishi. Hapo panda itakapotoa sauti kwa kufuliza, ndipo atakapoukaribia mlima. Musa akateremka mlimani, akawaendea watu akawatakasa, nao wakafua nguo zao. Akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu, msimkaribie mwanamke. Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Musa akawatoa watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kile kilima. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanu. Mlima wote ukatetemeka sana. Na hapo sauti ya baragumu ulipozidi kulia sana, Musa akanena, naye Mungu akamwitikia kwa sauti. Bwana akashukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka chini waonye watu wasije wakapasua njia waje kwa Bwana kutazama. Kisha wengi miongoni mwao wakaangamia. Makuhani nao wamkaribiao Bwana na wakajitakasa, Bwana asije akawafunikia. Musa akamwambia Bwana, watu hawa hawawezi kuukaribia mlima wa Sinai, kwa kuwa wewe ulituhusia ukisema, wekeni mipaka kando kando ya mlima na kuutenga. Bwana akamwambia, nenda ushuke wewe, nawe utakwea wewe na Haruni pamoja nawe, lakini wale makuhani na watu wasipenye kumkaribia Bwana, asije yeye akawafunikia juu yao. Basi Musa akateremkia hao watu na kuwaambia hayo. Na tukiangazia tena katika kitabu hicho cha Kutoka sura ya 10 aya ya kwanza mpaka 21, nayo inaendelea kusema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Na tukiangazia pia katika kitabu kile cha Kutoka 24 aya ya 12 mpaka 18, nayo inasema, Bwana akamwambia Musa, njoo huku kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili wafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu, akawaambia hao wazee, tungojeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na awaendee. Musa akapanda mlimani, ile wingu likafunikiza mlima, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likafunikiza siku sita, na siku ya saba akamwita Musa kutoka katika lile wingu. Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Na tukiangazia pia kitabu cha Kutoka katika ile sura ya 31 aya ya 18, nayo inasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, ambazo mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Lakini pia tukiangazia katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 mpaka ya 6, nayo inasema, sikilizeni e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya nimeamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Naam, na sasa tukirejea katika kitabu takatifu, katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya 18, nayo inasema, usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana.
Na tukimalizia sasa katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mathayo 22 aya 36 mpaka 40, nayo inasema, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi ya 35 ya sheria 10 za Mungu ama amri 10 za Mungu kwa mwanadamu. Mwanadamu anatakiwa kufata sheria zote za Mungu katika kumwabudu kwake, kwa maana sheria hizo ndio nguzo za maisha yetu. Lakini kumbuka, sheria ni msumeno, hukata huku na huko. Basi Mungu alizileta sheria hizo kwa dhumuni maalum kwa mwanadamu. Ukifuata sheria hizo utakuwa sambamba na Mungu, na ukikiuka sheria hizo utakuwa umetofautiana na Mungu. Na huo ndio mwisho wa hadithi ya 35 kutoka katika kitabu takatifu cha Biblia kupitia The Talk to God. Nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi ya 36 katika The Talk to God kupitia kitabu takatifu cha Biblia. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135. Mpaka wakati mwingine, asante.